Ah, Kajala na kasheshe lake, Kajala na kasheshe lake na Harmonize. Kajala na mji wake, Kajala na mkoa wake, Kajala na wilaya yake, yeye na Harmonize. Wewe unaambiwa mahusiano yao Kajala na Harmonize, mama wa Kajala hayasapoti.
Ah,
Bibi Paula hasapoti, Haungi mkono.
mbona ghafla? Mbona ghafla?
Na habari nilizonazo mimi ni kwamba ilikuwa ifanyike harusi, lakini ile harusi haitafanyika kwa sababu baada ya kutoka kwenye boti tu alivyorudi nyumbani kwake Kajala, Kajala akawasiliana na yule aliyekuwa mpenzi wake anaitwa Ima, mfanyabiashara huko kutoka huko China, yule ambaye aliwatuma marafiki zake wakamzawadia gari kubwa lile la kifahari.
Mm.
Kipindi kile.
Watu tukashtuka tukajua Harmonize amerudi.
Nakumbuka, najua
Ehe.
Bwana Ima akaanza kumpigia simu Kajala, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Kajala tulipishana. Basi walikuwa wamegombana, wakaelewana.
Oh.
Yule bwana akampa Kajala milioni 20 za msamaha, akamnunulia na Defender.
Ah. We.
Hapa ninapowaambia, hata alipokuwa akiishi Kajala amehama. Ninapokuambia suala la ndoa limekufa. Salamu hizi mfikisheni na Garabi, maana ndo alikuwa MC mtarajiwa. Kama haya mambo na mahusiano yao yatajirudi, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufikisha habari. Na hivi majuzi nimeona jana Harmonize na Kajala wanapostiana Insta story na kadhalika, na sisi pia tumeona.
Tumeona.
Sasa wewe jiulize, mimi nimezungumza, Juma Lokole kazungumza jambo hili hili, baada ya sisi kuzungumza ndo wao wanapostiana. Siku zote walikuwa wapi wasipostiane?